Mkuu wa wilaya ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na maafisa wa kikosi hicho pamoja na masheha wa mkoa wa Kusini Pemba katika kikao kilichofanyika Makonyo Chake Chake Pemba.
Niendelee kukishukuru kikosi chetu cha zimamoto na uokozi kupitia kamishna wake kwa kuliona hili jambo la kuweza kutayarisha sera hii ya zimamoto na uokozi na kuwafanya sasa masheha kuwa na wao ni wadau kwenye sera yetu hii.
Kwa upande wake, mkuu wa utawala wa kikosi cha zimamoto na uokozi kisiwani Pemba, Juma Mohamed Muhidini, amesema mkutano huo umelenga katika kutafuta maoni kwa wadau juu ya sera ya usalama wa moto na uokozi.
Kwa nini tukafanya hivyo? Zimamoto imekuwa ikikabiliana na majanga mbalimbali, majanga ya moto yakiwemo na majanga mengine, kuzama kwa vyombo vya baharini, kuzama kwa watu katika mabwawa, kuingia watu kisimani na majanga mengine.
Naye Inspekta Rajab Hamisi amesema kikosi hicho kilichukua hatua hiyo baada ya kufanya utafiti na kubaini ongezeko la majanga tofauti yanayojitokeza nchini.
Utafiti ulionyesha kwamba kuna tatizo, na tatizo hili lilikuja kwa sababu ya taarifa mbili. Taarifa ya kwanza ilikuwa ni taarifa ya Shirika la Afya Duniani ambalo ilikuwa inasema kwa mwaka watu 300,000 wanafariki kwa ajali za moto duniani. Asilimia 95 ya ajali hizo zinatokea katika nchi za kipato cha chini ikiwemo Zanzibar, ambapo mwaka 2006 mpaka 2009 kulitokea vifo 30. Na tathmini ya mwaka 2019 mpaka 23 kukuwa kuna vifo 8. Kwa hiyo kupitia taarifa hii ya WHO ndio iliidhinisha kufanyika kwa huu utafiti, ambao utafiti huu baada ya kufanyika kukaonekana kuna haja ya kutengenezwa sera ya usalama wa moto na uokozi.
Wakitoa maoni yao, baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamekishauri kikosi hicho kutilia mkazo kwenye sera hiyo kwa kuweka vituo vya uokozi katika maeneo ya visiwa.
Lio ndani ya visiwa, kule ndani ya visiwa tuwekewe ofisi kule ya watu hawa wazima moto walale kule, wankie kule. Baada yake sio kule visiwani tu, na hata baharini tuwekewe vyombo vya uokozi.
Mimi nasema kama bahari ya kwetu ngumu sana kwa sababu ina mwamba. Hizo ajali zote zinazotokea zatokea hiyo sehemu wenyewe ambayo kuwa ina mwamba. Mtakapotujengea kituo, lakini mkatuletea na hicho chombo cha uokozi, basi pia na wataalamu wapatikane zaidi, kwa sababu sehemu zetu ngumu. Mimi ndani ya kipindi cha huu mwaka 2025 nishapata ajali 5, 24 25 hii. Ajali 5 zote zinatokea huko na mali nyingi zishapotea, na ajali 2 ambazo kwa watu wamfariki. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nasisitiza hilo, kama hili mlichukue na muone kama kwa kweli hali ngumu. Na inapotokea ajali pia wenzetu wajitahidi kufika kwa wakati.